Makundi haya mawili. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba hizi semina ambazo waziri mkuu ameziagiza zifanyike kule bungeni, walau ni vyema basi fursa pia ikatolewa kwa baadhi ya wawakilishi wa wananchi au wataalamu kutoka jamii hii ya kifugaji, na wao wakapata nafasi ya kuwaeleza wabunge yale ambayo wao wanadhani ni sahihi kwa upande wao, ili wabunge wanapofanya maamuzi ya kushauri serikali na taifa kwa ujumla, basi wafanye wakiwa na taarifa sahihi kutoka pande zote mbili. Na tunamwomba Mheshimiwa Spika asikie wito wetu huu, na kama ikimpendeza basi na sisi wadau wa jamii na watu wengine kutoka Ngorongoro, wataalamu wa kijamii waweze kwenda kuwasilisha na wao upande wao wa shilingi, ili bunge wawe katika nafasi nzuri ya kutoa maamuzi ambayo wana taarifa toka pande zote mbili. Jambo la pili, tunapenda kuikumbusha serikali na wadau wengine wote kwamba mwaka 1958 hifadhi ya Ngorongoro ilipoanzishwa ilikuwa na malengo makuu matatu: uhifadhi, kulinda maslahi ya wenyeji walioondolewa Serengeti kwa mkataba na mkoloni kwa lengo la kuhakikisha kwamba hawataondolewa tena, lakini pia shughuli za utalii. Haya ndio mambo makuu ambayo mamlaka ile ya hifadhi inapaswa kusimamia miaka yote. Maslahi ya matatu yaliingizwa katika sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama ilivyotajwa wakati wa ukoloni, na yameendelea kuwepo katika sheria hiyo mpaka hivi sasa. Na gavana wa kipindi hicho wa kikoloni Richard Turnbull alisema hivi katika mkataba huo kwamba endapo kutakuwa na mgogoro wa maslahi katika hifadhi ya Ngorongoro, basi maslahi ya Masai na mifugo yao kwa upande mmoja utapewa kipaumbele zaidi.
Siku za hivi karibuni yameibuka malalamiko kutoka kwa wananchi wa Ngorongoro kuhusu baadhi ya vyombo vya habari na watu mbalimbali wanaopotosha kutoa taarifa za uongo na zenye kutweza utu wa wananchi waishio katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Madai mbalimbali potofu yameendelea kutolewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari na hata baadhi ya wabunge na watu wenye mamlaka katika nchi hii. Taarifa hizi zimeleta taharuki kubwa kwa jamii za kifugaji na hata kupunguza ushiriki wao katika kazi zao za kawaida za kujipatia kipato. Kwa sasa jamii hii ya kifugaji imejikuta katika mazingira ya kuhisi kutengwa, kunyanyaswa, kutwezwa na kutokana na kuamua kuishi katika namna ya kiasili ambayo wamekuwa wakiishi katika mazingira ya asili. Wananchi wanalalamikia vyombo vya habari kwa kuendelea kuwadhalilisha katika taarifa zao, pengine kwa lengo la kutaka kushawishi taasisi za umma kuwa wale wananchi ni wakosaji na wanapaswa kuondolewa katika makazi yao. Wakati huo huo, tumesikitishwa na taarifa za waandishi wengine ambao wanatafuta nafasi ya kuwasikiliza wananchi kusumbuliwa wakati wanafanya kazi zao huko Ngorongoro.